Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta wewe binadamu katika hii dunia. Baada ya kukuleta akakuwekea malengo maalum, akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo ulioletewa nalo wewe binadamu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mara nyingi ukipekua pekua Qur'an unaona kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta huyu binadamu kwa lengo la kufanya ibada, utagundua na utaona ndani yake mara nyingi mno yanapozungumzwa mambo ya ibada, mbele yake yanatajwa mbele yake mambo ya riziki. Kana vile ukisoma Qur'an utagundua kama vile binadamu huenda akapata kama vile wasiwasi, sasa ikiwa mimi nimeletwa kwa ajili ya kufanya ibada, nani sasa atanisimamia riziki zangu? Sasa Allah mara nyingi anapoleta aya kwenye Qur'anul Karim akazungumza maamrisho yake na lengo aliyotuletea nalo, huwa anataja mbele yake mambo ya riziki hivyo hivyo. Hii aya tuliyoisoma katika suratu Adh-Dhariyat, kisha baada aya hiyo tu Allah anasema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah pale pale baada ya kutaja lengo akazungumza mambo ya riziki kwamba usiwe na wasiwasi, wewe fanya ibada na masala ya riziki niachie mimi. Vile vile ukisogea katika suratu Taha, Allah anasema katika surati Taha mwisho mwisho kule, la nas'aluka rizqa nahnu narzukuka wal aqibatu littaqwa. Riziki iko kwetu sisi, wewe fanya yale tuliokuletea katika hii dunia. Lakini leo tunaona binadamu wanaenda mbio kwa ajili ya kutafuta mambo yao ya kidunia na wanasahau yale mambo ya akhira, ambao kwamba ndio mambo wameletewa nayo kuyafanya. Dunia mtu anaipa wakati wake katika masaa 24, ukimpigia hesabu masaa anayotumia kwa ajili ya kuitafuta dunia yake ni masaa mengi zaidi kuliko masaa anayekaa akafikiria akhira yake amekadimisha nini.